Mimi kwa jina naitwa Beth Seme kutoka Mkuyuni, na nimekuwa nikimeza madawa ya ugonjwa ya sukari na presha tangu 2019.
Amen. Ehe.
Lakini wakati nilikuja meza ya Bwana mwezi wa tatu, niliona mkono wa Bwana, maana nilipotumia hiyo meza ya Bwana katika madhabahu haya ya New Life, nilirudi nyumbani nikienda kupima, nikapata sukari yangu ilikuwa imefika 8 na presha naye ikawa kawaida.
Eh.
Na nilipoenda tena mwezi wa 4 kupima, nilikuta sukari yangu imefika 5, presha ikawa kawaida.
Ah. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nashukurudishia Mungu shukurani kwa sababu ya makuu anayetenda kupitia kwa madhabahu ya New Life. Na nimekuja na hii mizigo ambayo nimekuwa nikimezea nayo dawa ili nikaweze kuweka katika madhabahu ya Mungu na kumeza madawa ikwishe, kwa sababu si chakula. Bwana Yesu
Si upigie Yesu makofi jameni. Sasa umekuja ulete uweke kwa madhabahu.
ndivyo.
Amuka. Amuka peleka madhabahu. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya. Na ale. Na ale. Sana ale. Hosanna ale. Sana ale. Amen. Dakika ni nyingi. Mtu akimeza hizi vitu vyote ni shida. Haya yote ni madawa. Hey. Mama, leo umepona hivyo, hakuna magonjwa kwako tena. Hata wewe ugonjwa unayekugonjeka itapona leo leo. Unatoka hapo ukiwa mzima leo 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 leo. Amen. Hautateseka. Jamani, mtu akimeza hizi. Niliambia wengine ukishapona hakuna tena magonjwa milele, na nyota yake ing'ae milele. Testimony nyingine.